Wasanii mbalimbali wa Tanzania wameungana na Watanzania wengine kutoa salamu za rambirambi kwa watu waliopoteza ndugu zao kwenye ajali ya meli ya Skygate iliyotokea jana karibu na eneo la kisiwa cha Chumbe huko Zanzibar. Tayari serikali imetangaza siku 3 za maombolezo huku watu zaidi ya 38 wakiwa wamethibitishwa kufa na wengine 113 wanaendelea kutafutwa, ambapo hadi jana jumla ya watu 146 waokolewa wakiwa hai. Wakiongea na E-newz kwa nyakati tofauti, wasanii hao wamesema wamepokea kwa mshtuko mkubwa ajali hiyo iliyotokea ikiwa ni miezi 9 tu tangu kutokea kwa ajali nyingine ya MV Spice Islanders iliyoua watu 1529.
Kikubwa kwamba alikuwa mashemeji yangu, kakake na mke wangu, lakini mwanzo tulijua sasa amefariki na tukaanza kujaribu kuwasiliana tuanza kufanyaje mazishi, lakini mwisho wa siku tukaja tukamuona kwamba bado alhamdulillah yuko vizuri. Kikubwa ni kuweza kutizama kwamba viongozi wanaweza jinsi gani kuwasaidia ambao waliofuliwa na hao waliokuwepo, jinsi ya kupata matibabu, na wananchi kama tunaweza kuchangia chochote kile kwa ajili ya kuweza kuwasaidia.
Mimi nimekisikia hiki kitu jana. Kwa nilivyokisikia kwa kweli nilishtuka sana, kwa sababu ni kitu ambacho kinatokea kwa mara ya pili tena kwa nchi yetu. Kwa sababu Zanzibar ni wenzetu, Zanzibar na Tanzania bara ni na mimi familia moja kabisa. Kwa ni wenzetu kabisa, baba mmoja mama mmoja. Lazima tuogope kwamba tumeshamaliza watu wengi sana mwanzo. Kwa nini tumalize tena watu wengine? Sio sawa kabisa, na tunamaliza watu wengine kwa makusudi, tukijua kabisa hii kitu hairuhusiwi kubeba watu. Tunabebana sana. Kama wewe mtu imagine amewezaje kubeba watu wengi namna ile, akijua kabisa kwamba ile kitu hairuhusu, ile kitu haitakiwi kufanya kazi ile.
Mwanamuziki wa miondoko ya Injili nchini Kenya, Daddy Owen akamata dili na mamilioni ya fedha kwa kuteuliwa kuwa balozi wa kampuni kubwa za simu nchini humo. Akiwa anafanya vizuri na wimbo wake Mbona, kampuni hiyo itakuwa ikimfanyia ziara za muziki nje ya nchi pamoja na kufanya kolabo na wasanii mbalimbali barani Afrika, akisema kuwa hii ni nafasi kubwa kwake kuweza kuwasiliana na mashabiki wake waliopo mbali. Aidha, Daddy Owen alionyesha kufurahishwa na uteuzi huo, amesisitiza kuwa atashiriki kwa bidii zake zote kwa kuwasaidia watu wenye ulemavu na umaskini. Na Mungu akubariki Daddy Owen, all the best brother. Miss Uganda Fiona Bizzo anatarajiwa kuelekea nchini China wiki ijayo kuiwakilisha Uganda katika mashindano ya 62 ya kumsaka mrembo wa dunia kwa mwaka huu. Mashindano haya yatafanyika huko nchini China tarehe 18 mwezi Agosti katika uwanja maarufu wa Dongsheng Fitness Center. Fiona pia kwa upande mwingine ameongelea taarifa zilizozagaa kila mahali kwa yeye hakustahili kutoa taji la Miss Uganda kwa mwaka huu kutokana na kutokuwa mrembo inavyostahili, ambapo mwanadada huyu amesema kuwa kadri siku zinavyokwenda atakuwa akiwaonyesha watu kwa hisia zao juu yake si za kweli. Mtoto wa mwisho aliyewahi kuwa rais wa nchini Ghana, John Kufuor Nana, mwenye umri kati ya miaka 40, imeelezwa kuwa ameingia rasmi katika tasnia ya filamu nchini humo. Nana, ambaye taarifa zimemuelezea kuwa aliwahi kuwa mwanajeshi wa nchini Marekani kwa muda mrefu, amevutiwa sana na sanaa hiyo ya uigizaji na hivi karibuni atakuwa ni mmoja kati ya sura zitakazokuwa zikitanda nchini Ghana na katika filamu za Kiafrika. Hivi sasa habari zilizopo ni kuwa tayari Nana ameonekana akiigiza katika filamu moja akishirikiana na mwigizaji nyota mwenye mvuto Yvonne Nelson, ambaye ndiye mwongozaji wa filamu hiyo ambayo imeelezwa kuwa ni project kubwa kabisa kufanyika nchini Ghana.
Alipenda suruali na mashati, pamba kali, alionekana mtanashati, kumbe magumashi, mfukoni ana tabati. Lakini wapi bwana, huyu kijana bado anaishi leo kama alivyoishi jana. E bwana, mchizi Mox hapa, nipo ndani ya Channel Punch, Channel Gwala, Channel 5 na Dominic Nyarifa pamoja sana East Africa, Cheba Mchongo, EATV ndani ya E-newz pamoja sana. One.
Unaendelea kuangalia EastAfricaTV, ni mimi Dominic Nyalifa, na kama kawaida katika All of 5 yetu kuna washikaji hapa wanasema my name is Nolly from T-Top area. EATV ni ya ukweli, inaelimisha na inaburudisha vijana wote waangalie Channel 5. Asanteni sana kwa ujumbe huo. Na kuna washikaji hapo wameketi chini wanasema habari Afrika Mashariki, ni Awazi Kishuga na mdogo wangu Harun Urembo, hello, pamoja sana wana Afrika Mashariki, big up sana. Kuna brother hapa anaitwa Noel Chambo wa Kimara anasema unaangalia E-newz na sisi tunasema burudani ni sehemu ya maisha. Na mwingine hapa anasema yo, it's your boy Henry Lamborghini, hala 5 Ndande, ndio mpango mzima na E-newz. Holla to you my homies T Lala, David Ndande, God Nyeusi, pamoko sana. Na asanteni sana. Kama kawaida basi katika video hala 5 yetu kwa siku ya leo.
Yeah.
What's up, EastAfricaTV? It's your boy Noka R Jr. from CDK Stunners.
IBL Styles.
And here goes the master of disasters, Stunners, baby.
Stay in tune, stay intact. Keep watching East Africa TV.
High five, baby.
E-newz imeletwa kwenu.